Mkoa, ile ni ofisi yako. Nataka nikupe thibitisho kwamba wako baadhi ya viongozi wa serikali wameshaandikiwa barua za hovyo za kuchafuliwa kwa sababu wana misimamo ya kuingilia mtandao wa Aleni Sarungi. Nenda kwenye ofisi yako, ofisi za masijara, tazama barua za kuanzia mwaka 2017, 18 mpaka sasa hivi. Ni viongozi wangapi ambao wameandikiwa barua za tuhuma? Na mimi wako baadhi ya makimishi na hata wa jeshi la polisi wataji ambao wameandikiwa na huo mtandao. Yuko aliyekuwa RPC Kinondoni Susan Kaganda, barua za Aleni Sarungi zilimaliza, na hili nilishalisema wazi katika mikutano mingi sana. Wanaosaini barua yuko mwenyekiti wa machinga la Kinondoni Abdalla Salum Mwakilima. Kwanza moja, si mfanyabiashara kwenye eneo lolote lile, anapata wapi fedha yake ya kujikimu mapato ya kila siku? Tunaye mtu anaitwa Sharifu Hassani Kije Kitime, huyu alijiita mtoto wa Aleni. Lakini tunao Juma ameingia kwenye huo mkumbo juzi, baada ya shughuli zake alikuwa hayupo. Huyu Juma huyo ambaye anasema ameingia kwenye huo mkumbo juzi, alikuwa hayupo. Lakini hawa watu ndio waliotuharibia wilaya ya Kinondoni, watu wawili, si maisha ya wananchi wa kawaida, lakini pia maisha ya viongozi wa serikali. Nataka nikwambie, aliyekuwa DC Kinondoni ambaye sasa ni katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, barua zimemwandika. Lakini hatujaishia hapo, alikuwa Kaguru Mjule Kinondoni, barua zimemwandika. Kwa nini? Ukienda pale Mwenge Jumatatu, Jumatano, Jumamosi wanakwenda pale wanakusanya 1000 moja pale juu stendi. Lakini ukitoka hapo wanawaambia wafanyabiashara pale, hapa tunaanzisha tawi la Chama cha Mapinduzi. Songolo yule ni mwenetu, Mwakilima huyo, Songolo yule ni mwenetu, ni mimi ndio kaniweka hapa. Hapa hamtofukuzwa, leteni 1000 moja, tunakwenda kuwa na hawa watu. Wanaharibu sana majina ya viongozi. Lakini baada ya hapo nini kinafuata? Wanakuambia pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni tuko naye hapa. Lakini unakwenda huko wanakuambia mkurugenzi tuko naye sahani moja. Hasa Juma, anapenda sana kumtumia mkurugenzi. Juma huyu si mara moja, sio mara mbili. Mkurugenzi ni wa kwetu na mtuambie chochote. Mheshimiwa RC, ukitaka upate ukweli wa masuala haya, tafuta watu wa kweli ambao wanaweza kusaidia. Si kupesa macho. Leta TAKUKURU, watu watuhoji wote kuanzia mimi na wengine, ili kila mmoja aweze kutoa kile ambacho anakifahamu. Kwa nini? Tusipo huo mtandao wa Aleni Sarungi, Mheshimiwa RC, tutapata tabu kubwa. Na Aleni Sarungi amesema wewe ni rafiki yake tangia uko Mbeya, tangia umepelekwa Kagera na sasa uko Dar es Salaam, na yeye ametuma kijana wake ofisini kwako, na barua za Aleni zinakwenda Ikulu mzee. Yaani ile geti la Ikulu kwao ni kama geti la chooni, ni kila siku wanaingia, na wanaosaini barua na wale watajwa kwa karibuni vijana 10. Kuna Abdalla Salum Mwakilima anasaini barua. Kuna mtu anaitwa Cisco yuko Mwenge anasaini barua. Kuna mtu anaitwa Samson Chuma hapa hayupo najua, anasaini barua. Kuna mtu anaitwa Sharifu Hassani anasaini barua. Leo Mheshimiwa RC, muulize Mwakilima biashara yako iko wapi? Anamwambia DC ana meza namba 106 Makumbusho. Meza za Makumbusho zinalipa kodi. Atuambie mkurugenzi tusaidie kwamba hizi hapa nani Mwakilima analipa kodi, risiti zake hizi hapa za manispaa. Uzuri ametaja meza ambazo zina database zinalipa kodi, hana. Ukinikuta mimi utanikuta Mwenge wa Kola na bana namba 259 nauza gauni. Niko kwenye biashara. Tusipojaribu, serikali msipojaribu kuibua huu mtandao, mtaendelea kujipa shida kwa kuwa kuna watu kazi yao ni kucheza hizo karata. Akija Makumbusho atatuma watu. Kwa mfano, tulikuwa kwenye tukio la Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa Kigamboni. Wakati tuko kule tukapata taarifa kwamba meza za Makumbusho zimepigwa utepe. Viongozi wa mkoa wa Kimachinga wa Moto wakasema kuna nini? Mbona meza za Makumbusho zimepigwa utepe? Sisi wote tuko kule. Ongeeni na afisa biashara. Katibu wetu wa Kimachinga wa wilaya akampigia simu afisa biashara. Afisa biashara akasema zoezi hilo silijui, lakini huenda ngoja tulifuatilie. Akaambiwa hapana, hebu mpigie na mkurugenzi. Mkurugenzi akapigiwa simu. Akasema nani aliyefanya hiko kitu? Akasema kwamba ni afisa masoko. Akasema subiri nichukue nijiridhishe. Ina maana kuna utaratibu ambao ulifanyika Makumbusho bila management ya manispaa kuhakiki. Walichofanya viongozi wa mkoa ni nini? Wakasema nyinyi viongozi wa wilaya nendeni pale mkaulize kuna shida gani? Sisi tukaja hapo. Mimi kwa mmoja wapo. Tukawa tunauliza mfanyabiashara mmoja baada ya mwingine. Jamani, mnadaiwa kodi? Wengine wakasema ndio. Nyinyi mnadaiwa kodi, kaeni pembeni. Mwingine amefungiwa hadaiwi kodi. Mwingine kodi huenda mwezi wa 5, mwingine mwezi wa 7.
Tulipogundua ile tukaandika taarifa, tukaamua sisi kutembea masoko yote 28 ndani ya wilaya ya Kinondoni, tukachukua ripoti tukampelekea DC Kinondoni ofisini kwako. Bwana Mheshimiwa DC, sisi tumetembea, ripoti yetu ni hii, lakini hapa kwenye ripoti yetu sisi tumegundua Mwakilima hafai, na sio hafai, hata sisi viongozi wa wilaya pia hatufai. Vunja uongozi, tuachie watu wengine wachaguane, kulikoni kuendelea kuwa viongozi ambao hatuwezi kumsaidia Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuisaidia manispaa, itakuwa ni changamoto. DC akasema kwa nikamwambia DC, sasa hivi hata leo imetokea kwamba sisi machinga tulikuwa tujenge choo pale Makumbusho, hatuna uwezo. Wenye uwezo ni serikali, lakini kuna watu wanawapa matumbo joto viongozi wa serikali, wanaogopa kuwataja. Nilivyokuambia wakina Afande Abubakari, balozi mahukumu, mimi nakwambia wapo wakina Ezekieli, wakina Rujuo, wakina Inspector Serengeti, barua zimehukumu, wakina Nyasama, baadhi ya viongozi wengi na madisi waliopita wengi. Kuna mtandao wa barua kila mmoja. Mheshimiwa DC, mimi nakuomba pale ofisini kwako na masijala, nakuomba sana katazame barua za Mwenge na Makumbusho, ndizo zinazoua soko, ndizo zinazoua wilaya Kinondoni. Nenda katazame barua pale ofisi yako, ndizo zinazoua. Viongozi wengi wameshutumiwa na barua hizo zipo. Baada ya kusimama nasema asante sana.
Machinga oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Meya Manispaa ya Kinondoni na viongozi wote, mbona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa majina naitwa Abdalla Salum Mwakilima, ndio mwenyekiti mwenye dhamana ya kuwatumikia wamachinga katika wilaya hii ya Kinondoni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umeyasikiliza mengi. Ukiacha kuyasikiliza, nimpata nafasi hii nikupongeze, lakini nadhani ngoja nijibu hoja afu baadaye ndo nije nikupongeze. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanaosema mengi, kwanza umeniuliza biashara yangu iko wapi? Iko Magomeni. Na nikuahidi kama kuna mtu wako hapa nitoke naye, niende naye, nikamwonyesha biashara yangu ilipo ili aone naishi kwa kufanya biashara toka mwaka 2013. Na nasomesha watoto wangu wawili katika shule za binafsi kwa pesa ambayo naipata kwenye serikali toka 2013. Sijaanza kufanya biashara jana wala juzi. Lakini mengi hapa nasemwa, nyuma kuna vitu ambavyo vipo, ndio maana wengi wanasema. Na hata ukiuliza, mimi niko hapa na hapa nipo na wafanyabiashara wa soko la Makumbusho. Niseme wazi, tuulize hata wafanyabiashara wenzetu wa soko la Makumbusho, washawahi kuona nikifanya kitendo chochote cha kiovu kwao kwa kukishuhudia? Wapo ndugu zangu. Machinga oye, tuseme ukweli, tumuogope Mungu. Na kama kuna machinga yote, si mfano hapa, anaona au anahisi mwenyekiti mimi nafanya vitu vya tofauti, kwa maana nishawahi kwenda kwake nikatamba kuhusu mzee Songolo, mimi kaniagiza kitu fulani. Hizi ni propaganda ambazo watu wanazifanya kwa malengo yao binafsi ambao yako nyuma ya pazia. Kwa sababu mkuu wa mkoa upo na nadhani unaweza ukachunguza ukaangalia na mwisho wa siku ukagundua. Mimi ni kijana ambaye nimekuwa katika maadili kuanzia kwenye familia yangu, lakini pia nimekuwa kwenye maadili ya kitaasisi. Japo anasema hii ya Chama cha Mapinduzi kimenilea na kunifikisha hapa nilipofikia. Sijawahi, na hapa wallahi na naangalia huku kibla, sijawahi kutumia jina la kiongozi yoyote vibaya, na sitojaribu, sitofanya na sitothubutu kufanya hivyo, kwa sababu sioni maslahi ya kufanya hivyo. Ukisema nimewahi kutumia viongozi wa chama vibaya, ni propaganda ambazo mkuu wa mkoa ukizichunguza ndani yake kuna kitu ambacho kinaendelea na kuna kitu watu wanakihitaji wakifanye, wanahisi Mwakilima anaweza kazuia. Kiufupi tu hapa mkuu wa mkoa, kuna jambo kubwa sana la watu kuhitaji madaraka. Na mimi kama mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Kinondoni, na niko hapa mbele ya Wamachinga, nasema wazi, na wewe kweli umekuwa wewe ni mtu muumini kabisa wa kumtumikia Mungu, na mimi nasema hapa wazi kabisa, na mheshimiwa diwani hapa kasema, na mimi naamini kabisa hata mheshimiwa diwani akikaa akifikiria nyumbani kwake kama hizo maneno kama kuja kuyasema hapa, sijawahi kumleta mtu yote hapo. Hata uongozi ulipovunjwa hapa wa soko hili, kwa bahati mbaya sana niseme kama mwenyekiti wa Machinga sikushirikishwa inavyotakiwa, lakini baadaye mwanasheria huyo hapa, wakati kikao kinafanyika, sikujua kikao kinafanyika, Nilikuja nikakuta kikao kinaendelea, nikakutana na mwanasheria hapo, na hawajawahi hata siku moja watu wakaja pale ofisini.
Haya,
Samahani kidogo Mheshimiwa Mkuu.
Bakututoe, ngoja kwanza kidogo. Nanipa picha kwamba hata uongozi wa wilaya nitaushughulikia wa machinga. Mimi ndiye mkuu wa mkoa. Machinga na uongozi ule wananifahamu vizuri tangu niko Mbeya. Tangu vizuri sana. Hata bwana Masanja ananifahamu vizuri sana. Vizuri mno. Ambaye ni kiongozi wenu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya tutauangalia upya uongozi wa machinga wilaya. Kuna barua nilikuwa nasoma, sikutaka kusoma hapa, sikutaka kuisema. Imeandikwa kwenda mahali. Inamueleza dasi wangu huyu hapa kwamba amepokea milioni 200 kwenye soko la Mwenge, amempelekea katibu mkuu wa CCM. Walioandika ni vijana hawa hawa kwenye machinga ya wilaya. Sijui mnanielewa eh? Na hili swala liko mpaka kwa waziri mkuu. Ukishakuta watu wanapiga pasi kwenda kwa waziri mkuu, unarudi kwa mkuu wa mkoa, ujue kuna wimbi kubwa la matapeli wanaopaswa waminywe ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kama hiyo ni barua moja ambayo nimeiona mimi, mstahiki umeandikiwa mangapi? Mkurugenzi umeandikiwa mangapi? Mkuu wa wilaya umeandikiwa mangapi? Nyinyi chapeni kazi. Tena uzuri mkurugenzi nakufahamu vizuri sana, meya nakufahamu vizuri sana, mkuu wa wilaya nawafahamu vizuri sana hapa. Nyinyi nyosheni rula hivi. Yaani hivi. Kama kuna mtu yeyote anataka kuwa na sauti na mkoa wa Dar es Salaam, ampigie Chalamila. Mimi ndiye msemaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Mheshimiwa Rais nitalifafanua hili liko hivi. Nyinyi ni mradi simamieni haki za watu. Tekelezeni uongozi bora. Watu wanalialia mahali, tokeeni, wasikilizeni fairly. Si mnanielewa mpaka hapo? Mambo mengine yote nyosha rula namna hii. Vibaka wa masuala haya wapo wengi sana. Ndio kama nilivyosema, wapo wengine watakuwa mpaka kwenye maofisi yetu. Mpaka kwenye maofisi yetu. Mimi nimekwenda kwenye Wizara ya Ardhi pale. Kuna watumishi wanaiba mpaka mafaili ya hati. Wanakwenda kuandaa mikataba. Wanasema wameuza, wameuziana mikataba fake. Hati inatoka nyingine juu ya hati. Wanatumiwa watumishi wetu kuiba mpaka hati. Sijui kama mnanielewa. Akina mama wanalia, kina baba wanalia, wajane wanalia, watoto wanalia. Mikataba imefojiwa. Nyumba inauzwa, mtu anashangaa inauzwa. Hata uelewi imetokeaje. Watu wamebadilika, wamekuwa ni wauaji kwenye mataifa haya. Right, mngemsikiliza rais wetu anachokihitaji na anachokitaka, tungeweza kubadilika kama alivyosema mstahiki, tungeweza kuokoka hata asubuhi. Mambo haya kama alivyosema yule binti pale hayawezi kufanikiwa kama hayana mgongo wa viongozi sisi. Na hii nakwambia mkuu wa wilaya, fuatilieni vizuri sana. Hayawezi kufanikiwa kama hayana mkono wa viongozi walioko kwenye maofisi yetu sisi. Huko nako ni kwa kushughulikia, ni kutifua. Unajua mimi nilikuwa sijaanza kazi, ili nikueleze ukweli. Tangu nimehamishwa Dar es Salaam, kazi bado sijaanza. Haki ya Mungu nawaambia. Ile kazi yangu mimi kama mnavyonifahamu kwa wilaya, mimi sijaanza bado. Nitakapoanza kazi mpaka mtasema huyu jamaa amevuta bangi au amekweje. Lakini kazi sijaanza. Hili nawathibitishia. Kazi bado sijaanza. Huwa mimi nikianza kazi kuna kitu huwa naona kuna furaha. Furaha yangu mimi huwa sio hivi ninavyoona. Furaha yangu ipo. Yaani nione tapeli ameingia mahali fulani ndio furaha. Yaani hiyo ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo kazi sijaanza. Nilikuwa likizo tu bado. Kwa hiyo mzee, nakupa wiki mbili mkuu wa wilaya. Wiki mbili fanya yote. Na unipe ripoti ya machinga wilaya. Nipe ripoti pote hapa. Lengo letu ni nini ndugu zangu? Tunataka nyinyi pia mkikaa hapa mkae kwa starehe. Na nasema hata kama tutakuja kuboresha soko hili, lazima majina yenu tutakuja mwenyewe tunayaandika.
Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Kwa sababu lengo tunalolikataa ni kwamba wewe usije ukajiingiza kwenye mtego na wewe kuwa dalali wakati serikali inakufanyia wewe. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani? Ieleweni adhima ya Mheshimiwa Rais wetu. Nimekushawaambia matusi mengine wanapelekewa viongozi wetu kwa sababu ya upumbavu tulionao viongozi ambao tumeteuliwa kushindwa kutatua shida za watu. Mautapela yanatokea huku tumenyamaza. Mwisho ndio unakuta mara majina anatembea huku, mara majina anatembea huku. Hao watu wapo. Na mstahiki meya sio kwamba anamtetea mtu, anaweza kutokea diwani wake akapokea hiyo mirungula kutoka huko. Hawezi kumtetea diwani kwa sababu sisi tuna tabia tofauti. Na ndio maana hata nyie mnajua vizuri sana kiongozi aliyoko hapa mnamjua vizuri, wala sio kubadhirifu. Mpe ushirikiano mkuu wa wilaya. Inawezekana mlikosea, mtajirekebisha. Lakini huu uongo ambao mwingine unaandikwa, Dasa anapokea pesa, anapeleka mahali, anafanya hivi, anachukua hii. Msionee watu. Mbona msemi mkuu wa mkoa amepokea hela? Msionee watu. Wala msitafute mahali kwamba mnataka mwanze kuzungumza zungumza. Mimi mkikuta nimeruka hii stage ya wanadamu nilionayo hii, mkikuta nimejibadilisha hapa, nikaanza kudili sasa na watu vizuri, huwa anakuwa kama mnyama. Hapo tena ndio pana tatizo hapo, na Mungu ndiye pale aliponiumba. Huwa naacha kabisa huo binadamu nilionao, naingia kwenye dunia tofauti. Nikiingia hapo sasa huwa ni jambo jingine. Kwa hiyo badilikeni, fanyeni kazi vizuri. Watu wanaowasumbua toeni ushirikiano, msitake wewe upande mabega ili kesho wewe usiwe tajiri. Tumia soko la makumbusho kesho kuwa tajiri. Na usikate tamaa, mazingira ndio haya haya, hakuna mazingira mengine. Nadhani mmenielewa, si ndio jamani? Haya, baada ya kusema haya sasa, mkuu wa wilaya mimi niruhusu nifunge. Mengine yote na kuachia uendelee kuyafanyia kazi, na itakuwa ni mguu kwa mguu kwenye masoko yote. Kata mtandao inaitwa operation kata mtandao. Operation nini? Kata mtandao. Kata mtandao ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mwananchi akae vizuri, asiwepo dalali. Juzi nimekwenda kwenye soko la Mchikichini pale, juzi juzi hapa kama mmeniona. Mama mmoja anadaiwa milioni 20 tena kwenye benki mojawapo. Hafanyi marejesho kwa miezi karibu 8-9. Ameenda kumchukua kijana, wameenda kununua petroli ili usiku waliunguze soko, ili akienda benki aseme mimi sifanyi marejesho kwa sababu mali zangu zimefanyaje? Zimeungua. Kwenda kuangalia kwenye mlango wake amehamisha kila kitu. Kwa lile soko lingewaka, ndio ni soko la Mchikichini. Soko lingepigwa kiberiti lile, na bahati mbaya nyinyi wafanya biashara hamna bima. Uongo kweli? Kwa haya masoko wakati fulani yanaunguzwa na watu. Wewe unalia hauna mahali pa kugeukia, mtu ameshachoma soko ameondoka zake. Hebu niambie, ni mtu wa namna hiyo anaunguza mtaji wako wa milioni 5, milioni 10, milioni ngapi? Na bahati mbaya huna bima, hakuna bima itakulipa. Kisa mkopo yeye ameukopa, hataki marejesho, anakuja kwa mkuu wa mkoa, mimi wanataka kuuza nyumba, mimi mkuu wa wilaya nilishasema mikopo kutoka kwenye mabenki ya NMB, benki za CR, hizi benki kubwa kubwa nzuri zote hizi, kama zinataka kuuza mali ya mteja kwa na taratibu zote, tandika hiyo mali ya mteja, kwa sababu wateja wenyewe ndio wanakosa kujitambua. Baadaye anakimbilia kwa mkuu wa mkoa, mimi sijakopa, mbona hukuniambia unapokopa? Haukuja unapokopa kama mimi nataka nikope. Wanataka kuuza kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Ila kuna vibenki vingine ni vya matapeli. Kama hizi za mikopo umiza, hizi shughulikieni tu. Uliza una kibali BOT? Kwenye ile financial inclusion ile wameandika pale, je, una hiyo? Kama hauna, vyombo vifanye kazi yake. Sio tena kuumiza watu. Lakini na nyie, hapo wanaoumia bwana sio hawa tu. Nimekwenda mahali nimekuta mwalimu mwenye degree 2 amechukua ATM amempa mkopeshaji. Mshahara ukiingia anachukua anaondoka nao. Mpaka nikasema jamani, hizi elimu mlisoma chuo gani?
Mbona vyuo viko vizuri tu vinafundisha? Ah, baba shida. Nikasema sawa, lakini kumbuka mwanadamu kaumbiwa shida, na ndio maana watu tunasema Mungu sasa apumzike kwa amani. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Shida ni maumbile ya mwanadamu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Na ndio maana kuna wenzenu wengine hapa shida wanauza miili yao mahali. Ni shida, si ndio? Je, wewe huwezi kuuza mwili na shida? Kuna mwingine ana shida, anaambia kaue mwanao, anakwenda kuua. Uongo? Kuna mwingine ana shida, anaambiwa nenda kafanye mapenzi na mamako. Uongo? Shida ya mwanadamu iko mpaka unaionja kaburi. Ni namna wewe kusema a hapa hapana, hapa sawa. Si mnanielewa mpaka hapo eh? Shida ipo tu, namna gani unatumia akili na kiasi cha wanadamu kusema hili hapana, hili sawa. Nyie muone watu wanajinyonga, muone watu wanapata shida. Mwingine simuona juzi hapa alijirusha kwenye gorofa hapa, mkono. Ukiuliza anasema alikuwa na shida. Sasa shida ndio kajiue, shida ndio kajinyonge. Si mnanielewa? Kwa hiyo saidianeni, jengeni viku. Na haya makundi makundi, mkuu wa wilaya, haya nayovutana haya, wapo wiki moja, wasikizie wiki moja. Afisa wa polisi yuko hapo. Kama wakiendelea, nyakueni kama yanavyonyakuliwa mandege yale, nyakua. Na hiyo inaitwa operation nyakua watu. Hiyo inaitwa operation nyakua watu. Jamani, this is government. Hii ni serikali. Msiruhusu watu wachezee. Watu wanapitana pitana tu hapo. Wakajenge masoko kwao. Kwani huwezi kubadilisha chumba kimoja kuwa soko? Kwa nini unafikiri hapa ndio pana soko zuri? Fuata utaratibu hapa. Kuna watu niliwaambia walikuja pale ofisini kwangu wanalalamika hivyo hivyo. Oh, mimi kule mochwari, mimi magharama yamekuwa makubwa. Mama, kajifungulie chumba chako kimoja kwa mochwari ya familia. Serikali lazima iwe na nini jamani? Na utaratibu. Mwingine juzi nimeona ameshtaki wa madaktari wa Muhimbili. Mimi wamezuia mwili kwenda kuzika kwa sababu nadaiwa. Sikilizeni, Profesa Janabi mkuu wa Muhimbili hawezi kuruhusu tu kwa sababu kesho atafungwa kwamba alikula hela. Si umeelewa mpaka hapo? Tumia busara kuomba. Sasa wamemhudumia mgonjwa wako amekufa. Kwani nani ataishi hapa? Jamani, nani ataishi hapa? Mara mimi mwili wangu umeuzuia, na watu wanaanza kusema ila jamani, watu hao wanyama kweli, kwa nini wamezuia? Kumbuka wamemhudumia, kifo kikawatenganisha. Si mnaelewa mpaka hapo eh? Sasa bili imetoka kwenye mitandao milioni 1. Ehe. Kesho anakuja rais, anakuja mkaguzi wa hesabu za serikali, anasema kuna bilioni 5 zimepigwa Muhimbili. Na nyinyi mnaanza kusema zimepigwa bilioni 5 zimepigwa. Kumbe bilioni karibu 4 ni misamaha ya watu. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Ni misamaha tu ya watu wamesamehewa. Sasa kwenye kusamehewa kuna utaratibu. Usipoufuata utalalamikia serikali bure. Acheni kuaminishwa vitu ambavyo hujajiuliza vizuri hiki ni kitu gani. Sio mnanielewa mpaka hapo? Kuona wewe mwenzangu Bwana Makiri umeshapewa message. Mimi ukimuuliza vizuri Bwana Masanja ananijua vizuri sana. Na nilishawahi kaa naye vizuri sana. He knows me very well. Kwamba huwa anapenda vijana waweze kujikwamua kiuchumi bila kuleta longolongo. Kwa hiyo mkienda namna hiyo bila kutumika mtafanya kazi nzuri sana. Nzuri mno. Lakini vinginevyo ndio maana nasema hata nikiwa kwenye huo mkoa hivi hivi utani utani, lakini nilipiga loki maduka 1800 kwa muda wa wiki mbili. Na nilimwambia Mheshimiwa Rais, acha kwanza mpaka nisikie milio ya chura na nisikie milio yote ndio nafungua hapo. Na hata pale Kariakoo na wathibitishia hapo ni Kristo Jesus huyu ambaye naye mwabudu mimi. Tukiweka utaratibu pale vizuri, wakatokea tena kuleta migomo, nitapiga loki hata miezi 7. Hata miezi 7 nakwambia kabisa, kwa sababu Tanzania nzima katika mapato yote Kariakoo ni 2% ya kodi yote. 2%, 98% zote zimetawanyika. Tusiendeshe vitu kwa migomo. Yaani kila mmoja wewe unajiuliza, daktari akigoma inakuwaje? Dereva akigoma inakuwaje? Si mnanielewa mpaka hapo? Wewe mgonjwa wako anahitaji oxygen. Mtu wa oxygen anasema mimi leo siji kazini.
Hapo pana mtu hapo? Jamani, pana mtu hapo? Kwa kila mmoja ajiulize, hivi mzungu akigoma kuleta dawa hapa Tanzania tunafanyaje? Akigoma kuleta mafuta tunafanyaje? Hata juzi mnasikia rais amepandisha bei ya mafuta. Mwarabu anaamua tu, anasema leo niuze 5,000 lita. Je, Tanzania tutakataa? Semeni wenyewe tutakataa? Sijui mnanielewa? Kuna vitu tunazalisha wenyewe. Maji yanazalishwa wapi? Si tunayo? Yakipanda bei tuna haki ya kulia. Mafuta yanatoka huko Uarabuni huko. Huyo yanatilika mpaka hapo. Rais amepandisha mafuta. Hebu nionyesheni kilimo cha mafuta kiko wapi? Vingunguti. Tumieni common sense tu kujua. Hata hizi nguo zinatoka Ulaya zinakuja pale kwenye bandari pale, meli yale yanatunzwa kule karibu kwa siku kadhaa, bei zinapandia pale. Jinsi ya shilingi 10,000 unaipata kwa 17,000. Kwa sababu hivi vitu, ndugu zangu, natamani sana siku moja mwanze kuelewa vizuri sana mambo jinsi yanavyokwenda. Lakini mmepata rais ambaye anajali sana pia watu wa chini hao. Tena sio kwa porojo, kwa vitendo. Nyie hamjajengewa ofisi za wilaya, za mikoa, za machinga? Nani amejenga? Naam? Hajaelekeza mikopo kwenu nyinyi. Mpaka leo anaamua kusimamisha mamikopo haya halmashauri kwa sababu anajua watu wake wa chini hawapati faida. Nataka mtu wa aina gani? Tanzania akitokea mtu mkali maneno, mtu wa kati maneno, mpole maneno. Si mnamtaka shetani au si mnamtaka nani? Haya, mimi nimefunga na mkutano kabisa.